Akifungua mafunzo kwa vitendo kwa watengenezaji wa sabuni, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Biashara, Viwanda na Masoko, Ndugu Ali Hamisi Juma amesema serikali inatoa misaada ya mikopo kwa wajasiriamali ili kuwawezesha kuendesha biashara zao.
Ambao watatolewa na SMIDA, watatoa watu wa uwezeshaji, watatoa watu wa ushirika, watatoa watu wa benki, yategemea nani yuko wapi. Kila ambaye anahitaji mtaji kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya uzalishaji, hii Khalifa Fund kupitia SMIDA itasaidia. Lakini narudia tena kusema msaada huo sio kwamba tunagawana pesa, hapana. Ni msaada ambao mtu anaweza kwenda kukopa, anatakiwa arudishe ili na wengine wapate. Kwa serikali ni msaada, kwa sababu nikishakupa wewe kurudisha na mwingine atakuchukua, endelea na kuendelea na kuendelea, miaka ijayo wengi watapata zaidi. Haiwezi kuishia kuna kwa mtu mmoja kwamba mimi nishapewa ndo basi. Tutakuwa na utaratibu huo. Kwa hiyo tuwe tayari, tujifunze ili msaada kuwa tayari uweze kuutumia kuzalisha katika viwango ambavyo vinahitajika.
Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Viwango ZBS Ndugu Khatibu Mwadini Khatibu amesema mafunzo hayo yatatoa mchango mkubwa kwa wajasiriamali kuweza kujiajiri na kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira nchini. Wakitoa maoni yao, washiriki wa mafunzo hayo wameitaka jamii kuzinunua bidhaa zao wanazozalisha na serikali iwapunguzie bei za malighafi, kwani ni tatizo linalowarudisha nyuma wajasiriamali.
Changamoto ni nyingi zipo kwa wajasiriamali. Changamoto ya kwanza, kubezwa katika jamii. Wewe mjasiriamali, nini unafanya? Wewe unafikiri sabuni yako hiyo inaweza ikaishinda ayu? Vitu ambavyo hizo ni changamoto ambazo tunaweza kuzikuta, ila mjasiriamali siku zote wazungu wanasema ni risk takers, ni mtu wa kujitolea muhanga.
Mengine ambayo anakuwa anatusumbua, mali ghafi. Wajasiriamali wengi wanarudi nyuma kwenye uzalishaji kutokana na mali ghafi. Mali ghafi hapa kwetu kupatikana ni tabu, inabidi lazima utoke nje ya nchi kwa ajili ya kutafuta mali ghafi. Lakini pia packaging nazo zinatusumbua. Kwa hiyo pia nazo zinaturejesha nyuma wajasiriamali kwenda mbele, na wajasiriamali wengi zaidi kujiunga na ujasiriamali kutokana na vitu hivyo hapo.
Janja Chum, ZBC.